Sema sasa tumeingia ACT Wazalendo tuzaliwe upya na tukakijenga chama cha ACT Wazalendo kuanzia matawi, kata mpaka jimbo.
Asante sana. Nimepewa mwongozo pia kwamba wale viongozi wa matawi ama wanachama waende na kumbukumbu hizi rasmi, wale wanaokuwa viongozi wa kata na majimbo.
Hatimaye tumeweza kufanya uchaguzi kwenye majimbo karibu yote ya mkoa wa Dar es Salaam, majimbo 10. Sasa mimi nikawa mwenyekiti wa jimbo la Ubungo na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa.
Baada sasa walioteuzi, basi tutawapa taarifa kwamba bwana nani ameteuliwa.
Tumeingia kwenye mchakato wa uchaguzi, so utakuwa wa wazi na ambao hautakuwa na mizengo.
Nimepewa hapa mwongozo, kama tunakubaliana basi tuseme ndio, kama hatukubaliani tuseme hapana.
Ndio maana wakasema chama chetu ni Alliance for Change and Transparency. Nikajua kweli uwazi upo.
Tunakubaliana na hiyo?
Nikachukua fomu ya kugombea jimbo la Mbagala, nikashinda kwa kura 103.
Tunakubaliana?
Mshindi wa pili alipata kura 16, ambaye ni Kondo Juma Bungo, ambaye mwaka 2015 aligombea wakati huo tukiwa kafu, na wananchi na wadau wengine wakasema aliuza jimbo sababu alishinda akaliuza.
Wanaosema tunakubaliana,
Kwa hiyo wananchi wakawa hawana imani naye na wanachama wakamnyima kura.
taarifa.
Sasa nimeshinda mimi, lakini kamati kuu ikaendeleza na ule usultani.
Nasikiliza kidogo, tusikilizane kidogo.
Usultani wa Maalim Seif ndio unatugharimu, pamoja na fitina zingine za kina Sheweji Mketo, mwenyekiti wa mkoa Sudi, na mwenyekiti wa jimbo anaitwa Muhidini Sabiti Mkoa. Walifanya fitina kwamba jina langu lisirudi ili wamchukue mtu wao ambao waliuza naye jimbo akagawana fedha. Sasa wana Mbagala wakasema safari hii hatukubali, lazima jina la Juma Nkumbi lirudi.
Asante sana ndugu mjumbe, na sio kwamba mimi nimeshika mitindo kwamba natambua sana kila kitu, tuweze kusaidiana na nyinyi ili tuweze kufanikisha jambo letu.
Tumekutana na viongozi wote, wakaniambia niende Temeke. Nikasema Temeke mimi sikugombea jimbo la Temeke.
Nawashukuru sana kwa mawazo yenu, asanteni.
Baadaye wakaniambia tutakujibu kuhusu kurudi kwenye jimbo la Mbagala, lakini walidharau, akiwemo Zitto Kabwe mwenyewe, katibu mkuu bado.
Nilikuwa naomba viongozi meza kuu wote tukajumuike kule na wajumbe wenzetu.
Sababu hata katibu mkuu mwenyewe bado nafasi ile haimtoshi, sababu ni mtu ambaye asiyekuwa na uelewa wa kutosha.
Tulibaki mimi tu, tutapendekeza kwa majina
Sasa mimi nikaona siwezi kukaa na viongozi ambao walaghai, waongo, wenye chuki.
yeyote anayemwona anafaa, kama watatokea wawili watatu, tutapiga kura ya wazi tu.
Kwa mtu nabii akichukiwa kwao anahama sehemu nyingine, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihama Maka akaenda Madina, ndiko ikapatikana nusra na dini ilisimama.
Naomba ndugu wajumbe, tusitoke mpaka tuweze kukamilisha jambo letu hili.
Kwa hiyo na mimi nimefanya hivyo kwamba nihame niende NCCR Mageuzi ili tuweze kuchukua jimbo la Mbagala na wananchi kiu yao itakuwa imetimia.
Uchaguzi huu wa muda tutapendekeza majina mwenyekiti, katibu, mweka hazina na wajumbe 12.
Kwa nini umeamua kwenda NCCR Mageuzi na usirudi kule ambako mlipokuwa mara ya kwanza, ulikuwa CUF wewe pia, kwa sababu ya kile ambacho ulikiamini kwamba pamoja na timu yako na kuelekea ACT Wazalendo ambacho kiliwatoa pia kule CUF, lakini pia kile ambacho mlikiamini kimekuja kukaa ndio tofauti kabisa.
Tupate watu 15 viongozi wa jimbo wa muda. Tutatumia taratibu za kupendekeza jina la mtu mmoja mmoja. Kama watatokea wawili, basi tutapiga kura. Kura zetu zitakuwa ni ya wazi, hapa hakuna unafiki.
Kwa nini usirudi CUF kule ambako ulipokuwa mara ya kwanza na kwenda kusimama kwenda kugombea?
Kitu chetu hichi kimoja.
Kafu tulikuwepo kule na sikurudi kwa sababu kafu wenyewe inajifia taratibu.
Tunaanza nafasi ya mwenyekiti. Tutapendekeza nafasi ya mwenyekiti kwenu wajumbe.
Kwa hiyo NCCR sasa hivi inaonyesha ina matumaini ya Watanzania.
Atakayemwona anafaa, basi nyosha kidole, utakuja hapa mbele, utakuja kumtaja fulani fulani.
Ndio maana nikasema niende kwenye chama ambacho tayari kinaonyesha kinakuwa, japo ni cha siku nyingi, lakini kisiasa sasa kinapanda.
Dada hapo,
Na mimi nawaambia ni mmoja wa watu ambao wanajenga chama sana.
maiki, njoo mbele.
Chama cha kafu nilikijenga mpaka nikaacha alama kwenye chama cha kafu ya kuwajengea ofisi ya wilaya ya Kinondoni. Vile vile ACT Wazalendo nimeweza kukodi ofisi ya jimbo la Ubungo na ofisi ya jimbo la Mbagala na ofisi za baadhi ya kata. Sasa juhudi zote hizo nimezifanya za kujenga chama kwa matumaini kwamba tuwakomboe Watanzania, lakini kumbe kuna watu wanawagombea wao wa mfukoni. Sasa nimefika NCCR kwamba wamenieleza wao wako wazi, hawana mizengwe na wanahitaji watu kuweza kuwakomboa Tanzania.
Naomba usimamie hapo hapo kwanza. Swala, njoo mbele.
Umekuja NCCR Mageuzi, lakini kule ambako ulipokuwa mara ya kwanza nia yako ilikuwa ni ubunge, lakini tumekuja hapa tumesikia pia nia yako bado iko vile vile kwamba unataka kusimama kwa ajili ya kugombea ubunge katika jimbo la Mbagala.
Naomba usimame hapo. Kuna mwingine anayemwona kwamba anafaa kuwa mwenyekiti
Umefikia wapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi nimeshapewa barua na chama changu cha NCCR, na leo hii naenda kuchukua fomu kwenye halmashauri ya manispaa ya wilaya ya Temeke ili nikaijaze na niirejeshe ili nia yangu ile itimie, kwa sababu huu mchezo wa kuniondoa haukuanza leo.
anafaa. Nitawahoji, wanayesema anasema ndugu Anthony Mbassa anafaa kuwa mwenyekiti wetu wa muda jimbo Mbagala NCCR Mageuzi, wanyoshe mikono juu.
2015 nilikuwa mgombea jimbo la Kigamboni. Tuligombea kura za maoni na huyu huyu niliyemshinda ACT Wazalendo.
Shusheni, tunaona. Wanaosema hafai wanyoshe mikono juu.
Wakati huo tukiwa kafu nilimshinda, mimi nikachaguliwa kugombea jimbo la Kigamboni, yeye akapelekwa Mbagala.
Kwa mamlaka niliyopewa, namtangaza ndugu Anthony Mbassa kuwa mwenyekiti wa muda jimbo letu la Mbagala wa NCCR Mageuzi.
Wakati huo jimbo lilikuwa moja, lilipogawanywa akapelekwa Mbagala. Sasa kule Kigamboni tena nikamwambia nimpishe mgombea wa Chadema kulingana na mazingira ya Ukawa.
Karibu sana, ukae hapa.
Kwa hiyo nimekuwa naonewa bila sababu, lakini mmoja wa watu ambao ni nguzo kubwa ya chama kuanzia CUF na mpaka ACT Wazalendo. Kwa hiyo pengo hili halitozibika, na ninawaambia wanachama wanaoniunga mkono wote wako tayari kujiunga na NCCR Mageuzi.
Na vipi kuhusiana na muungano, kwa sababu ulivyokuwa ACT kule tuliona kabisa moja kwa moja mwenye nani kiongozi mkuu wa chama akizungumzia swala la muungano kati ya ACT Wazalendo pia na Chadema.
Nakuomba uchukue karatasi, kalamu, kayata niandikie majina ambao tunawatambua hapa ili tuweze kuwatambua kwa haraka.
Umekuja NCCR Mageuzi, vipi kuhusiana na muungano kabisa kwa ajili ya kuleta nguvu pia?
Unajua dalili za mvua ni mawingu.
Tunakwenda sasa, tunakwenda nafasi ya katibu wa jimbo.
Tumekuwa binafsi, ubinafsi unatugharimu. Watu wako kwenye mazungumzo mpaka leo.
Mama Mlele, nimekuona, naomba karibu.
Uchaguzi unaanza kampeni tarehe 26. Sasa muungano huko kweli mimi bado sijauelewa, ila wanasema mazungumzo yanaendelea.
Wanasema kushirikiana.
Sababu nimejiunga na chama kipya, sijasikia kama viongozi wangu watu wanaowania wanazungumza, lakini chama nilichotoka ACT Wazalendo wana mazungumzo ambayo ilifika wakati kwenye kikao cha halmashauri kuu wanasema wamefika mwisho, kwamba wenzetu wa Chadema hawataki, ndio tulivyoelezwa.
Ndugu Mohamed Rashidi Liamikono, naomba upite mbele hapa. Salamu yako. Asante. Kuna mwingine anataka kupendekeza kuwa katibu wa jimbo? Taarifa
Sasa baadaye, baada ya wagombea urais kuchukua fomu, wanasema ipo haja lazima tuungane, tuwe pamoja.
Asante DJ,
Kwa hiyo sasa sijaelewa mpaka sasa imefikia hatua gani, sababu hayo mazungumzo wanaozungumza ni viongozi ambao wako kwenye kamati za mazungumzo, lakini majibu ya mwisho waliotoa nikiwa ACT Wazalendo kwamba wamefika mahala mazungumzo yanakwamishwa, hawaendi mbele, wamenasa.
NCCR. Taarifa yangu iko kama ifuatavyo. Mohamed Rashid Liamikono, ina maana karatasi moja kwa moja kuwa ni katibu wa kata ya Toangoma, hivyo kumleta katika jimbo, sisi tutakuwa tunamtendaji katika kata yetu.
Okay. Labda
Asante. Na mimi kama mwenyekiti wa kikao hiki, na mimi natokea kata ya Toangoma.
Viongozi waliohamia NCCR ni wengi sana. Kuna mwenyekiti wa Mbagala, katibu wa Mbagala, kuna mwenyekiti wa Tuangoma na katibu wa Tuangoma, mwenyekiti wa Chamazi na katibu wake wa Chamazi, kuna Mianzini, kuna Kiburugwa na baadhi ya viongozi mbalimbali wa matawi na wajumbe wa kamati ya uongozi ya jimbo na wajumbe wa kamati za uongozi za kata.
Liamikono ni muhimili wangu mkubwa sana kwenye kata yangu. Napokea taarifa yako ndugu Chivalawala, kwa heshima na taadhima, wajumbe mnisamee, Liamikono naomba urudi, tupendekeze mtu mwingine. Karibu ndugu nyosha mikono juu.
Wote leo kama mnavyoona, hawa ni wachache tu. Hawa leo wako karibu 200, lakini kuna kundi kubwa linakuja kwa sababu hii imekuwa ni dharura.
Uwaga naangalia chuki, kuna mtu anafaa ubunge kwenu, ila kuna mtu mmoja
Lakini tutakapoendelea kuratibu zaidi, kuna kundi kubwa sana tunataka kujiunga na NCCR.
okay. Tunaamini kwamba katika vyama vingine wengi sana hata kama wakiwa wameongoza katika kura za maoni na akachaguliwa mwingine, wanamuunga mkono yule mwingine kwa sababu wote ni chama kimoja.
NCCR Sultani, Sultani, naomba usimame dada.
Lakini kwa upande wako imekuwa tofauti. Labda utuambie kwa nini umeamua kuwa tofauti sasa na kuchukua maoni ya wajumbe ukayaona na maoni ya chama ama walioteua yule mgombea ukaona kwamba hawafai.
Bwana Sultani, Bwana Sultani, taarifa
Labda nikwambie kitu kimoja. Chama chetu kilisema kwamba wakati huo niko ACT kwamba mtu atakayetumia rushwa, atakayetumia viongozi kusema ametumwa na viongozi, huyo ana atakayemchafua mwenzio, huyo atakatwa. Lakini sisi Mbagala tulifanya kampeni ambazo mpaka tulisifiwa.
sasa ni hivi taarifa.
Tunatembea pamoja, tunapanda gari moja, tunacheka pamoja, hakuna rushwa, hakuna kuchafuana, hakuna mtu aliyesema nimetumwa na viongozi, isipokuwa kuna baadhi ya maagizo wakati tuko kwenye kampeni yalitolewa kwamba muhakikishe mgombea Kondo Bungo jina lake linarudi kwa kupigiwa kura. Sasa bahati mbaya, kwa sababu yalikuwa na tuhuma za kuuza jimbo, wapiga kura ambao ni wajumbe halali wa mkutano mkuu wakanichagua mimi kwa kura 103 naye akapata kura 16.
Jamani, tunasema hivi, kama kuna mtu mwingine huko anaona anafaa kuja hapa mbele kumpendekeza kuwa katibu, nyosheni vidole maji hapa tunapigia kura hapa, tukiwa watatu wanne.
Lakini bado mbinu zile zikaendelea kwenda taifa na kusema uongo kwamba wananchi wanataka wamrudishe Kondo Bungo. Sasa fitina zilitendeza.
Karibu.
Hebu nipeni sababu haswa ya mimi kutokurudi jina langu. Walikuwa wanababaisha tu. Nimeonana na Zitto Kabwe, nimeonana na katibu mkuu, nimewapa maelezo.
Naongeza nguvu kwa kupendekeza mheshimiwa kuwa katibu.
Mimi naomba mnijibu tu, kama ni mna makosa mimi nitamuunga mkono mwenzangu, lakini kama sina kosa hamkutenda haki.
Karibu mbele mheshimiwa.
Kwa hiyo walishindwa kunipa majibu mpaka jana naijiunga na NCCR, ni kwamba wameshindwa kunipa majibu. Wangenipa majibu ambayo yanatosheleza, leo hii ningemuunga mkono mwenzangu.
Mbele yetu tunao watu wawili.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.